Yeza yeza, mara nyingine tena hadi stendi, safari yangu imenileta hapa. Kumbuka ni Cheka na Mimi Kitaa. Leo nimekutana na mshikaji. Kaka unaitwa nani?
Naitwa Saveli.
Almaarufu kama nani?
Kama Wakala.
Kama Wakala, usio?
Ndio.
Sasa bwana Wakala, kuna issue moja nataka nikuulize hapa. Yaani unajua siku hizi vijana ndikawa tunaharibikiwa sana. Hicho kitu nakifahamu?
Hapana. Hicho kitu
Vijana tunaharibikiwa sana.
Tunaharibikiwa kama
Kwa mfano, kwa sasa kuna kilevi kipi ambacho kimeletwa kinaitwa hydration break ambacho vijana wengi wanatumia na kinapoteza kumbukumbu. Hivi unashaurije vijana ambao watumia kilevi cha aina hiyo?
Mimi nawashauri wasije wakatumia kwa sababu ni kitu ambacho kinampa mtu madhara. Haiwezekani akatumia kitu ambacho anajua kwamba kitamuathiri. Kwa hiyo mimi nawashauri wasitumie.
Na mtu tukisema hydration break unakuwa unazungumziwa kilevi cha aina gani?
Yaani sijakuelewa hapo.
Nikisema hydration break nakuwa nazungumzia kilevi cha aina gani?
Mimi nakuwa sijaelewa ni kilevi gani unachozungumzia.
Ila watu waache kutumia kama kina madhara.
Ndio, kama kina madhara huwezi ukatumia kitu ambacho unajua kina madhara.
Kwa hydration break
aache kutumia.
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Tumia.
Aache kutumia.
Eh, ndio.
Kumbuka nilikuwa na Wakala mwite Saveli, si ndio?